Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Iran itajibu kwa wakati mwafaka baada ya mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema nchi hiyo itajibu mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh katika wakati ambao unafaa, lakini pia kwa njia ifaayo, kufuatia siku ya kidiplomasia kali katika Mashariki ya Kati. Kauli yake ilikuja wakati wa mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC, kundi la mataifa yenye Waislamu wengi ambao walikutana nchini Saudi Arabia kujadili jibu la Iran kuhusu mauaji hayo. Marekani ilisema inatumai wanachama wa OIC wataionya Iran dhidi ya kuchukua hatua za kuzidisha mzozo katika Mashariki ya Kati. Mvutano katika Mashariki ya Kati umeongezeka tangu kuuawa kwa Ismail Haniyeh huko Tehran wiki iliyopita. Iran na washirika wake waliilaumu Israel, ingawa bado hadi hivi sasa Israel haijazungumza chochote kukana wala kukubali kuhusika na shambulio ambalo lilipelekea kifo cha Ismail Haniyeh. OIC ilikutana katika mji wa Jeddah nchini Saudi Arabia siku ya Jumatano kwa ombi la maafisa wa Iran na Palestina. Kaimu waziri wa mambo ya nje wa Iran, Bagheri Ali Bagheri Kani, aliwaambia wanachama inatarajiwa kwamba wanaunga mkono jibu la Iran kwa mauaji hayo. Kitendo cha Iran sio tu tetezi wa mamlaka yake na usalama wa taifa, bali pia ni ulinzi wa utulivu na usalama wa eneo zima, alisema. Taarifa iliyotolewa baadaye na OIC ilisema kuwa umoja huo unaishikilia Israel kuwajibika kikamilifu kwa shambulio hilo baya ambalo lilielezea kama ukiukaji mkubwa wa mamlaka ya Iran. Mwezi wa nne, Iran ilirusha zaidi ya makombora 300 na ndege ambazo hazina rubani huko Israel. Karibu yote yaliweza kudunguliwa katika kile ambacho Iran ilikuwa inafanya kulipiza kisasi shambulio dhidi ya makazi yake ya kidiplomasia nchini Damascus, na hii ilikuwa ni kufuatia kifo cha baadhi ya viongozi wa jeshi hilo. Lakini pia wengi wanahofia jibu la Iran katika hafla hii linaweza kuchukua sura kama hiyo. Kama nakumbuka, katika makombora 300 ambayo Iran ilirusha kuelekea Israel, yote yani asilimia 99 makombora yaliweza kuangushwa na kulikuwa na majeruhi, ambapo ni binti mmoja mdogo alijeruhiwa katika shambulio hilo. Lakini kulikuwa kuna uwezekano wa kuingia katika vita vya pamoja, yani vita vya pande zote mbili, lakini jambo hilo halikuwezekana. Kwa safari hii tusubirie kuona jibu la Iran litaibua kitu gani. Mwenyekiti wa OIC Mamoudou Tangara alisema mauaji ya Ismail Haniyeh yalikuwa na uwezekano wa kusababisha mgogoro mkubwa zaidi ambao unaweza kuhusisha eneo zima. Mauaji hayo hayajatazamia sababu ya Palestina, lakini badala yake yatazidi, alisema. Saudi Arabia ilitoa maoni yake kuhusu mauaji hayo kwa mara ya kwanza siku ya Jumatano, huku naibu waziri wa mambo ya nje alikiyataja kuwa ni ukiukaji wa wazi wa mamlaka ya kujitawala ya Iran. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, lakini kubwa bado kila mmoja nasubiria kuona ni lini, muda gani ambao Iran watafanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kufuatia kifo cha Ismail Haniyeh Tehran, na ni jambo ambalo pia tunasubiria kuona wakati Iran wakifanya mashambulizi, je, watashirikiana na washirika wake wa karibu? Tunafahamu pia Hezbollah wameahidi kulipiza kisasi kifo cha Fuad Shukr, moja kati ya kamanda mkubwa ambaye amepoteza maisha, lakini pia Israel walikiri kuhusika na shambulio ambalo lilipelekea kifo cha Fuad Shukr. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, kubwa zaidi ni maoni yako, na endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.